Bila mimi pia hapa pasingefanyika kitu. Kwa hiyo tunajitahidi kushikamana wenye vilabu wote ama na wadau wote wa kikapu, manake kwenye kikapu sasa hivi tuko nyuma, ila kwa muda huu tunavyozungumza mwaka 2024 na 2023 kikapu kwa Tanzania kimekuwa kwa spidi kubwa sana na ya ajabu sana. Na pia sasa hivi ambacho tunacho kilio chetu ukikompea na nchi nyingine za East Africa na pamoja na West Africa, Rwanda, unakuta wametutangulia kwenye mazingira ya uwanja. Kwa sasa hivi kilio au changamoto ambayo inayotukuta inatakiwa serikali ama wameshaangalia juu ya tatizo la uwanja ambao ni indoor, uwanja wa kisasa. Serikali inatakiwa itusapoti kwa uwezo wao ili kupata kitu kama hicho, ili kulingana na nchi nyingine za jirani. Lakini kama wadau wa kikapu tumejitahidi kwa njia moja au nyingine kukiinua kikapu hichi.
Musa, umesema hapa nguvu yako ipo kwa mtu ambaye afahamu, labda hapa wewe umeplay part gani ya ujenzi wa uwanja?
Nilichanga pia na harakati za kiserikali za hapa na pale nilichangia, kama ulivyomsikia meya alilitaja jina langu zaidi ya mara 6 kwamba ananishukuru sana, na mambo mengine siwezi kumnukuu kwa sababu nilikuwa sipo, lakini nimeambiwa bwana meya amekusifia sana ukiwa kama rais wa Dar City kwenye kunyanyua mchezo huo. Mchezo huu kwa sasa tunatoa shilingi mfukoni, wadau ni wachache, na ukizingatia sasa hivi kwa ukuaji wa mpira huu wa basketball umekuwa kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na hapo awali. Ulikuwa unasikia mpira ngumi ambao sijui zilikuwa zinaitwa nini, masumbwi sijui ni nini, lakini unakuta mpira wa kikapu ulikuwa ni nyuma kabisa, lakini sasa hivi umezidi kupiga hatua kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo serikali waangalie nguvu zetu ambao sisi ni watu wa chini, lakini tumejinyanyua wenyewe, japo kwa support yao ni ipo, lakini watuongezee kidogo support. Angalau unasikia kule Yanga akifungwa moja anapata milioni 10, akishinda moja, samani kumrazi, akishinda moja anapata milioni 10, ilianza milioni 5, milioni 10, lakini unakuta huku kipato cha kuendeshea mchezo huu unaweza kukuta ni milioni 20 au 30. Vilivyobaki ni timu ama vilabu kujitoa wenyewe. Na sasa hivi niipongeze klabu ya vijana kwa kupiga hatua hii. Hapo nyuma miaka mitatu ilikuwa ni klabu za jeshi, ni JKT na ABC ndio timu ambazo zilikuwa zinajiweza, wakiambiwa wanasafiri nje wanaenda. Ila timu hapa mwaka juzi kama sikosei, Kurasini ilipata kushiriki mashindano ya international kwenda nje, ambao kama yale tulioenda sisi Pazi. Lakini sasa hivi walishindwa kwenda mashindano hayo kulingana na uhaba wa kifedha na support ilikuwa ndogo kidogo kupitia serikali. Lakini serikali inabidi ipange muda, siwezi kuipangia, lakini itajua jinsi gani ya kupita ili kuangalia mchezo huu na kukuukuza mchezo huu kimataifa.
Umeleta mapinduzi makubwa sana katika mchezo huu kuhusiana na uwekezaji ambao umeufanya. Nini siri ya mafanikio mpaka umefikia hapa?
Kwa kweli kuna vitu vingi sana vinanipa faraja ninapoona watoto wadogo wanatoka njia moja kwenda njia nyingine kielimu. Pia nina watoto machokoraa mimi na nimewatafutia sehemu na wasomesha, wengine nimewapeleka Kenya, Uganda kupata masomo kwa kupitia mchezo huu. Umeona? Sasa mimi ninapoona mafanikio haya, hata hapa ni vijana ni mafanikio, tumechangia kidogo. Kwa hiyo mimi nafarijika, hakuna kitu ambacho chochote ambacho ninachokipata zaidi ya furaha katika moyo wangu. Na kama Mtanzania hakuna mtu ambaye alokuwa hapendi mafanikio. Kwa hiyo na mimi nikiona mwenzangu anafanikiwa, nafanikiwa vile vile. Pia na wachezaji ni Watanzania, ni wazao wa Tanzania. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine wanapata faraja ya kutoka nje ya nchi na kurudi. Nadhani watakuwa kimchezaji mmoja mmoja wanajifunza kutoka njia moja ama kwenda nyingine. Kwa hiyo mafanikio yoyote mimi huwa nafurahi. Na pia vile vile serikali yangu ya Tanzania ya Jamhuri ya Muungano napenda kuishukuru sana. Bila ya wao tusingekuwa hapa. Hatuwezi kutoka kwenye nchi hii bila ya wao. Pamoja na baraza la michezo wako bega kwa bega Na sisi. Kwa mafanikio yetu ni kuitangaza nchi yetu, na kama mnavyoona tunaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba tu masponsored wengine, ikiwa hawa wamekuja hapa, lakini waje CRDB, NMB na wao wawekeze nguvu huku ili tuone tunapeleka vipi gurudumu hili la mchezo wa kikapu. Na natumai Mheshimiwa Rais anapata salamu zetu 1, 2, 3 ili kukuza huu mchezo. Kwa hiyo nawakaribisha wote.
Tukimalizia jioni, Dar City mnacheza na Jogoo. Nini maneno yako ama neno lako kuhusiana na mchezo huu?
Unajua, nilishawahi kuenda game moja ya Yanga na nikasema kama hivi, hakuna Mtanzania ambaye anapenda kufeli. Umeona? Nikizungumzia kwenye mpira na michezo mingine yote, hakuna mtu anayependa kufeli. Watu wanaenda kwenye mpira wa Yanga, unakuta watu wanatarajia ushindi. Ila Dar City naweza nikasema ni kwa sasa hivi ni timu kubwa kwa Tanzania. Yaani wakubali wakatae. Kwa hiyo na kama kawaida yake kila siku tunashinda. Tulipoteza mechi moja kwa sababu wachezaji walikuwa hawajakaa pamoja kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa nadhani ni gemu 13 mfululizo wanashinda. Kwa hiyo nawapa, naweza nikasema kama hivi Watanzania wasubiri mambo makubwa kutoka Dar City, na nadhani kwa mwaka huu tena tutaiwakilisha Tanzania kupitia Dar City.
Kila la heri.
Na asante sana, nashukuru sana.
Asante.